Haleluya, mtu wa Mungu. Nizungumzie jambo hili ambalo kwa namna yoyote linaweza likaja kuleta tija kubwa na faida kubwa kwa wanadamu walioko Tanzania na duniani kwa ujumla. Kama nilivyosema mara kadhaa ya kwamba mwanadamu yeyote aliumbwa na kuletwa na kuruhusiwa awepo duniani ili asaidie kupanga mambo vizuri duniani, ili awe na mchango wake wa kuyapanga mambo duniani. Kwa hiyo mimi kama mtu wa Mungu nasimama katika nafasi yangu ambayo naamini inahusika kwa namna moja na nyingine kuyapanga mambo yawe sawa. Title ya leo nasema Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa hili mnaiparalyze nchi. Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa hili mnaiparalyze nchi. Naposema kwa hili, maana yake kuna mambo mengi sana Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo mnafanya vizuri, lakini uzuri haukosi kasoro. Kwa hiyo nataka niweke vizuri jambo hili, na baadaye takuja na pongezi kwa waziri wa fedha. Kwa hiyo kipengele chochote kitakacho kuvutia basi anza na hicho. Kama ni hapa mwanzo ama kama ni mbele, basi sogeza tu mbele. Nenda kasikize pongezi hizo ambazo kwa sehemu kubwa mimi si mwepesi sana kupongeza, na hasa siwezi kupongeza uongo. Mimi siwezi kupongeza uongo kwa sababu ya kupendelewa ama kupata kitu fulani. Kwa hiyo nikipongeza ujue nimepongeza kweli, lakini nikikosoa ujue pia nakosoa kweli, bila kujalisha hatari na hasara naweza kuzipata kinahisi. Huo ndio binadamu, huo ndio uungwana, huo ndio utu, huo ndio utumishi kwa Mungu. Jambo ambalo ningependa sana Wizara ya Mambo ya Ndani mfahamu, jeshi la polisi na msajili wa jumuiya za kijamii, na vitenganisha hivi. Naanza na jeshi la polisi kwamba ningetamani sana Wizara ya Mambo ya Ndani mtajua jinsi mtakavyoweka vizuri hilo jambo, lakini ningetamani sana vibali vya kuhubiri ama kutangaza neno la Mungu vitolewe na mtendaji wa mahali husika, vitolewe na mtendaji wa mahali husika, kwa sababu tu ya kutenganisha ama kuangalia nafasi ya wanaohubiri, wanahubiri wapi na wengine wanataka kuhubiri wapi, kwa sababu hiyo inaweza ikasaidia kibali kitolewe siku hiyo hiyo mahali hapo hapo. Ikumbukwe, ifahamike, lakini pia ipongezwe kwa wachache wahubiri ambao kwa sehemu kubwa kila mara wanapokwenda kuhubiri wamepewa, wana vibali hivyo, wanavipata kwa namna rahisi vibali hivyo, na wanaendelea na ziara za kuhubiri. Ni jambo jema sana, lakini ifahamike kwamba sehemu kubwa ya raia na watu wengi tunatokea mbali na maeneo na mahali halmashauri za wilaya zilipo, lakini pia inatakiwa tuwe na muda mwingi wa kuzalisha na kufanya kazi, na wala sio kupoteza muda mwingi wa kwenda kuomba kibali cha kutenda mema, kuomba kibali cha kuokoa walevi, kuponya walevi. Ni kweli Wamo wenye hila. Ni kweli wamo wenye hila, lakini katika maandiko anasema iwe uhubiri kwa hila ama kwa nia njema, kikubwa ukikataza watu wasifanye uovu, na kikubwa ukawachochea watu wafanye kazi kwa bidii. Mimi nahisi hiyo hila ni mzamzaa ambao utatumbua usaa. Anaweza akawa na lake jambo humo ndani, lakini alimadamu anachochea watu watende mema, wafanye sana kazi kwa bidii, waombe Mungu awasaidie. Mimi nahisi hofu ya upotevu wa usalama sidhani kama kilikuwa ni kitu cha kuingizwa hapo. Nafahamu kwa sehemu kubwa sisi Waafrika kila unalojaribu kulifanya na kulihoji, jibu linakuwa na nchi zingine zinafanya hivi, na nchi nyingine zinafanya hivi. Ifahamike kwamba shetani amejaribu kushika wenye mamlaka, jaribu kushika wenye mamlaka katika maeneo tofauti tofauti hapa duniani ili atimize malengo yake na kuzuia, kudhibiti, kutengeneza mazingira magumu ya watu kuhubiri neno la Mungu. Ni kitu ambacho kimefanikiwa sana kote ama kwingi duniani. Kipande kikubwa hiyo nafasi ipo sana Tanzania. Kwa nini Tanzania? Tanzania ni taifa la Mungu teule. Tanzania ni taifa litakalo tafsiri utu, haki na wema duniani. Na naamini Tanzania, jaribio lolote la kuzuia neno la Mungu, kwa sababu kuzuia sio lazima mtu aseme nimezuia. Kuzuia ni yale mazingira yanavyokuwa magumu, ile mtu anatoka mahali Kikondo wapi, kilomita 5, kilomita 20, kilomita 50, aende kufuata kibali cha kuhubiri. Na sio tu anakipata siku hiyo, ingawa hata angekipata siku hiyo, safari hiyo yote panahitaji afanye kazi fulani ya uzalishaji. Afanye kazi fulani ya uzalishaji. Sasa aende huko na inawezekana asimkute OCD, akaambiwa njoo kesho, asimkute huo muda. Kwa mfano mimi ni mtu ambaye nataka kila nafasi ambayo mtu anaipata, aidha wanaomba au yuko kazini anazalisha. Lakini pia ni mmoja wa watu ambaye nina mpango wa kuzunguka kata zote za nchi ya Tanzania. Nasema hapa kama najisemea mimi, lakini nasemea wengi. Sasa uwezekano wa kupita kila kata na kwenda kuomba kibali, kupitisha kwa afisa mtendaji, kupeleka polisi, kitolewe kibali, kupita kwenye kesho unachukua kibali, si siku moja, si wiki moja. Kuna mahala nijaribu kuomba kibali walau cha eneo lote kwa pamoja kwa wakati mmoja, kwamba nikitoka hapa nitaenda hapa, nikitoka hapa naenda hapa, nikitoka hapa. Hapana, omba cha sehemu, kila sehemu utaomba siku itakapofika, wakati utakapofika. Inawezekana nia yenu ni njema, lakini ina paralyze nchi. Tunakuwa na muda mwingi wa kupanga foleni na kuingia maofisini kwa vitu ambavyo hofu yake si hofu hasa, si kitu ambacho kinatakiwa kweli kijengee hofu kwa kiwango hicho. Inasikitisha, watu wa mipira wanaweza kwenda kuchezea uwanja wowote bila taarifa yoyote kubwa tu, wamewakuta wenyeji, hakuna taarifa kwa mtendaji, hakuna taarifa. Wakiwakuta tu wenyeji wa pale wakaambia leo kuna hapa mpira mnacheza, mchezi, tucheze na nyie, sawa, wanacheza uwanja wowote. Mlevi, walevi wanaweza wakaenda mahali popote wakachukua pombe zao wakakaa nazo wakanywa. Na wakati mijadala inayokuwepo wakati wa mipira sehemu kubwa anakuwa matusi, kukanyagana, kusukumana, kuchukiana, wakati mwingine kupigana, yanayokuwepo katika ulevi ni kupigana. Lakini Ugumu nachojua ni ugumu ambao mkuu wa ulimwengu huu Ibilisi anajaribu kuweka, kwa sababu inavunja moyo, inakatisha tamaa. Kujikuta yani wewe kila siku utakuwa unazunguka au unatuma watu, unaenda kituo cha polisi kuomba kibali, unaomba kituo cha polisi kuomba kibali. Kwa sehemu kubwa inavunja moyo, inakatisha tamaa, inavunja moyo, inakatisha tamaa, inakatisha tamaa. Na mtu mwisho wa siku anaamua tu abaki kwa Mungu, kaokoage mwenyewe watu, wakati Mungu alimtuma mtu akaokoe watu. Kwa hiyo ningewasihi sana kibali cha kuhubiri kitolewe tu kwa na afisa cha kuhubiri, sijui mambo mengine, lakini kuhubiri kutachochea utu, kuhubiri kutafanya hata hizi namna ambazo tunalalamikiana sana za dili za umalaya. Mimi naamini mtu ama imani ithibitishwe kwa kuangalia maendeleo yao, imani kwa ujumla. Hiyo ndo itoe taswira ya wanapokwenda kuhubiri wanahubiri nini, wanahubiri nini. Lakini pia kwa sababu huwa haibadilishi kitu, unachoenda kuhubiri ni kile kile, na vitu vingi vinakuwa recorded, vinaweza kurekodiwa. Mimi nadhani kama kuna mambo ambayo sio sawa, mhubiri husika aonywe tu kwa ujumla, lakini sio sababu inajulikana. Unatakiwa uhubiri bila kuvunja sheria ya nchi. Unatakiwa uhubiri ili ujenge, uhamasishe watu kuwa wema. Uhubiri ili watu wawe na bidii ya kazi. Uhubiri ili watu wawe makini kwa vichache walivyo navyo, na mambo kadha wa kadha yaliyo ndani ya mambo hayo. Kwa hiyo mimi ningetamani sana, aidha kama sivyo basi inawezekana kuna wakati fulani waziri wa mambo ya ndani, nadhani alikuwa Mwigulu Nchemba, wakati fulani aliwahi kutoa kibali kwa watu fulani kwamba kila wanapokwenda wapeleke nakala tu ya taarifa, peleke tu nakala ya taarifa kwamba tutahubiri hapa, na ilisaidia sana ile barua. Inawezekana hata wengine wana kibali hicho, basi kama sivyo, kama ndivyo, basi na wengine wawili watatu. Ningetamani tuwe na kibali hicho kwa sababu kinatupelekea tufanye kazi kwa bidii na twende tukatangaze baada ya kazi, tukatangaze watu pia kuwa wema. Kwa ofisi ya msajili, sehemu kubwa kilio changu kiko pale pale, kwa sehemu kubwa kiko pale pale. Na hisi kitu ambacho nimekiona kwa sehemu kubwa, shida ya kusajili makanisa mengi. Kuna shida moja kubwa ambayo mimi nimeiona. Shida moja ni kubwa kwamba makanisa yana msamaha wa kodi wanapoingiza vitu kutoka nje, sijajua na msamaha mwingine. Na hii ni moja ya hofu kubwa ya kwamba makanisa yasisajiliwe, kwa sababu inawezekana kabisa kuna watu wengi sana wenye nia mbaya wanaingiza vitu vingi sana kibiashara kwa mgongo huo. Sasa nini kifanyike? Inawezekana mnawaogopa wale ambao tayari wananufaika na mpango huo. Sasa mimi ni mmoja kati ya mhubiri ninayetoa hoja hii. Natoa hoja hii. Kwa wengine sisi tunataka tu uhalali wa kuhubiri, uhalali wa kuhamasisha watu watende mema, uhalali wa kuhamasisha watu wawe na bidii ya kazi, uhalali wa kuhamasisha watu wawe makini kwa matumizi juu ya kichache wanachoki, uhalali. Swala la kusamehewa hiyo kodi, wengine hatuna mpango nayo kabisa, kwa sababu hatukuja duniani kula bure, kupewa bure, kupata bure. Sisi asiyefanya kazi na asile. Mimi ningeomba aidha badilisheni sheria, waambieni wale ambao tayari waishasajili na wana punguzo hilo, wenyewe waendelee kuwa na punguzo hilo. Wengine sisi Tuendelee tu kulipa kodi juu ya vitu ambavyo tutakuwa tukiingiza. Nadhani hofu kubwa iko hapo. Hofu kubwa iko hapo. Iko hapo. Mengine ni utashi binafsi wa mtu mwenyewe. Utashi binafsi wa mtu mwenyewe. Kwa mfano, kuna vipengele kadha wa kadha ambavyo hata ukihamasisha makanisa yasajiliwe, lakini halisajiliwi kanisa. Kinacho vipengele, vitu vinavyotafutwa mle ndani, sio kanisa lisajiliwe. Mpango na utaratibu fulani unaosemwa ndio sheria, ndio usajiliwe. Kuna vitu ambavyo vinalazimishwa. Hilo nimesema mara kadhaa, hilo sio kanisa. Kuna vitu vinalazimishwa, hilo sio kanisa. Kinalazimishwa kipengele kinachoandika mhubiri atakayeungana na mhubiri aliyesajili kanisa au aliye kiongozi wa kanisa, anapotoka kwenye ile kanisa anyang'anywe mali alizochuma pale kanisani kwa sababu ni za taasisi. Ukweli sio huo. Zile mali anaye fight, anayepigana kufa na kupona ni yule aliyeanzisha pale. Kama kuna watu wanatoa mchango, sadaka ya aina yoyote ya kuendeleza pale, hawatoi isipokuwa wamefaidiwa, wamesaidiwa mali, mitaji, elimu, uwezo wa Mungu wa kuwaponya, wamesaidiwa na mtu yule. Kwa hiyo vile vitu wanavitoa kama sadaka ya shukrani kwa Mungu kupitia mtu yule. Kwa zile mali ni za yule pale, ni za yule. Hatuwezi, nadhani kuna chama cha waganga, nadhani kuna mganga mkuu na waganga wa kienyeji. Watu huenda kutoa sadaka kwa waganga kule baada ya kuwasaidia, kabla ya kuwasaidia na vitu kadha wa kadha, kwa masharti kadha wa kadha. Sidhani kama mganga anapoacha uganga anaenda kunyang'anywa zile mali na mganga kiongozi. Mimi nawaambia ni kanisani tu huku ambako shetani amewekeza nguvu kubwa kuweka ugumu. Hilo moja. Jambo la pili ni kiongozi wa kanisa baada ya miaka 5 achaguliwe. Kiongozi wa kanisa hachaguliwi. Hachaguliwi na watu. Hufundishwa na Mungu kupitia watu. Hufundishwa na Mungu kupitia watu juu ya tabia njema, matendo mema, kuomba. Anapokuwa na matendo mema, anapokuwa na matendo mema na nidhamu yake kuomba kwa Mungu, automatically mtu huyu anafaa kuwasaidia wengine. Automatically Mungu huchagua watu kwa njia hiyo hasa. Yaani huo ndo wito Mungu anaoutumia. Mwingine wote ambaye mtu ana tabia chafu chafu na ana muda wa kuomba anasema nimeitwa, huo ni wa kishetani. Hauwezi ukazuia mtu ambaye watu wanataka wajifunze kwake ukalazimisha sijui achaguliwe. Umo ndimo wanamopita mamluki wa kupenyeza watu wa kuleta fujo na vurugu. Mimi nasema leo, niseme kifupi, kipimo yawe mema yanayoonekana, sio mema, sio mabaya mnayodhani yanaweza kuja kutoka mbele. Hapana. Kitendo cha kuweka ugumu kwa neno la Mungu, tumeweka ugumu kwa kila kitu, tutakuwa tegemezi. Na kwa bahati mbaya wanaoweza kupenya, wanaoweza kufaulu si wema, si wema. Waliosajili makanisa, waliokalia viti mijini, wanakusanya tu hela kwa sababu watu akitoka hapa hana kwa kwenda, atawekewa vikwazo vya hapa na pale, vingine vitakuwa ndani ya sheria hizo za makanisa, vingine vitatokea kona nyingine tu. Ukiviangalia unasema tu kwa vikwazo vyote hivi, kwa hatari zote hizi, shida moja ni kuabudu na kuhamasisha watu watende mema, waache uovu, wawe makini kwa matumizi ya shida ni hii, kwa sababu mkuu wa ulimwengu anajua watu hawa, kizazi hiki kinaweza kikaokoa watu na kuwatoa mikononi mwa shetani kabisa. Tukiruhusu uhuru wa kuabudu, Tukaruhusu kiuhalisia mtu akaabudu kwa namna anayoona sawa, naamini itakuwa na tija kubwa kwa jamii yetu, itakuwa na tija kubwa. Shida ilipo ni kwamba wanaoweza kuabudu kabisa kabisa kiukweli ndio walio na mazingira magumu, kwa sababu hawezi kupitisha vitu kwa hongo, kwa rushwa na kwa mambo mengine mengi. Lakini mimi niwaambie, tumejaribu kuwasaidia watu kupona ugonjwa kwa kuwaonya waache uovu, na wameacha. Tumejaribu kuwasaidia watu wafanye kazi, waombe Mungu, wamefanya kazi na wamestawi bila kuombewa na mtu, bila kukopa kwa mtu, bila kumwibia mtu. Naomba kwa star na mengine mengi ambayo kinawekwa kikwazo cha mtu asisajili ama asiwe na uhalali wa kuhubiri, na mwisho wa siku aonekane anavunja sheria kwa makusudi. Naomba sana msiparaizi nchi, msiparaizi kwa kuiga nchi zingine zinafanyaje. Huo ni mpango wa shetani. Ndio maana nchi nyingi zimekuwa paralyzed. Sasa ni uvaaji, unywaji wa pombe, uvutaji wa bangi, watu kuuana ovyo na vitu kadha wa kadha. Tanzania hatuoani, wanawana hawanywi, wanakunywa, lakini ni nafuu kidogo. Na mimi ninaamini tukipata nafasi hiyo kwa mapana zaidi tutawapunguza. Mbona mimi nimeona vibaka wengi vijana alimaarufu wa airport, ulizeni polisi Mbeya hapa, vijana wa airport wameshindikana, bangi na wizi. Lakini mbona mimi nimeona, nimehubiri airport, nimeona watoto na vijana wakigeuka kabisa. Si wengi, lakini wanageuka kabisa, na jamii inamwadhimisha Mungu na kujua mchungaji huyu na mhubiri huyu ana Mungu. Nimeshasema kwa namna nyingi, na acha nipongeze Wizara ya Fedha, ndugu Mwigulu Nchemba kwa uzalendo. Wewe ni mzalendo. Nafahamu katika bajeti hii na mipango hii kuna utashi wako binafsi, kuna uzalendo wako binafsi, na huenda baadhi ya maamuzi yakakuletea shida kwa namna moja ama nyingine, lakini najaribu kuonyesha hata hiyo bendera ambayo mara nyingi unakuwa umevaa, umejaribu kuonyesha ni kama uzalendo. Ni kweli, ni kweli, ninaongea hapa, ni kweli kwenye mambo mengi sana, hata kwenye sura yako kuna wakati fulani huwa unaonekana uzalendo, lakini kwenye maamuzi haya kwa wengine sisi tulikuwa tunajaribu kuonaona sura ni kama ni ya uzalendo sana. Wengine tunaona uzalendo wako umehusika sana kwenye bajeti hii na mipango hii, na utashi wako binafsi pamoja na kupata miongozo mbalimbali, ushauri mbalimbali kutoka kwa wakubwa walio juu yako ama watu mnaofanya kazi nao walio chini yako na kadhalika. Hongera sana, hongera sana. Mimi nakuita ndugu Mwigulu Nchemba kwa sababu nakuita katika Yesu Kristo na katika Bwana, katika Mungu, katika utu, si katika siasa. Mungu akubariki sana, akusaidie sana, na akupe ujasiri, akupe hekima, akupe busara. Sasa katika hatua ya pili ya kusukuma usimamizi wa hoja, mipango ya namna hii, huenda wananchi na Watanzania tukapiga hatua moja kubwa muhimu sana. Katika mambo yapi? Taji mambo kama mawili matatu. Kushindanisha mtu atakayesimamia shirika la umma, ama mimi ningetamani pia, nadhani pia itakuwa imaanisha hivi au itafika huko, na mtu yoyote anayeajiriwa mahali popote kuonyesha ataleta faida gani bila kuumiza watu.
Au analeta mpango, anakuwa mwalimu, anakuwa daktari, anakuwa askari, anakuwa afisa maji, yani ataleta faida gani bila kuumiza watu na watu watatu, wanne, watano, na iwe inakuwa hadharani, vitu vyo vinakuwa hadharani na ripoti zao vyo vinakuwa hadharani, ili hata wanadamu na wananchi wafuatiliaji wa mambo wawe wanajua huyu alichaguliwa kwa sababu alileta mpango 1, 2, 3. Kwa ripoti inajaribu kutolewa ya kila baada ya miezi 6, kila mwaka, kuonyesha kwamba amefanikiwa kwa kiwango gani, ameshindwa kwa kiwango gani, kwa sababu pia kwenye mkataba wake na makubaliano yake atakuwa anasema kwa mwaka gani atakuwa amefanikisha jambo gani, baada ya miaka gani. Kwa hiyo tunampima kwa hatua hiyo, otherwise akishindwa awe anachukua mwingine ambaye naye aliapply. Hiyo nimetoa hoja hiyo mara nyingi kwamba ni serikalini tu ambako mtu anaweza akaajiriwa hata boronge kikubwa, anaweza kuongea vizuri na baadhi ya watu, hata boronge ataendelea kulipwa mshahara, hata vitu visiwe vinaenda sawa, viwe hasara hii inatokea, huyo ataendelea kulipwa mshahara, atabaki kuwa mwajiriwa. Lakini sekta binafsi huwa zinafanya vizuri kwa sababu zinaajiri mtu anayeweza kusaidia kampuni, anayeweza kusaidia kampuni. Kwa ningetamani sana, ningetamani sana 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 serikalini tuingie hivyo, watu wasimamie mashirika, wasimamie taasisi za umma, wasimamie majukumu ambayo wataleta faida kwa mkataba wa kuleta faida. Wameshindwa, tujaribu wengine. Lakini hapo hapo niunganishe na swala la kulipwa kiasi kile kile baada ya kushindwa jukumu lake ama kuondolewa kwenye jukumu lake. Napongeza sana kwa hatua hiyo, ni uzalendo wa hali ya juu sana kweli. Hapa msingeajiri kirahisi watu wengine, mtakuwa mnaajiri tu hii ya danganya toto danganya toto, kwa sababu kipande kikubwa cha fedha zinaishia kwa watu waliowahi kuingia ofisini wiki moja, miezi miwili, siku ngapi, akashindwa. Kwa hiyo anaanza kulipwa. Hii kwa kweli mmeonyesha kwamba serikalini huko kuna mambo mengi ya kuudhi ambayo mtu akiyafahamu anasema inawezekana wasomi kweli, nasoma na kutengeneza mazingira mengi ya watu kulipa miushuru, mitozo, ili nyie muishi kwa anasa msioifanyia kazi. Naomba sana msukume watu, msukume mambo yasimamiwe haya. Na kubwa kuliko baya kuliko ni watu wanaopata uongozi kwa kuteuliwa na wanasiasa, sababu kule ile sio ajira, ni zawadi. Yule mtu haja apply. Uteuzi za kisiasa watu hawa apply, ni mwenyewe aliyekuwa nafasi fulani, aidha kwa kuona mtu huyu ana uwezo wa kufanikisha jambo fulani, ama kwa upendo wake mwenyewe kwamba aliwahi kumsaidia na kumwezesha kitu fulani yeye au wazazi wake, anaamua kulipa fadhila. Kuna ziko fadhila, iko zawadi tu. Sasa mtu huyu kwa zawadi, na yeye akitoka aendelee kupata mshahara kwa sababu ongera ya kupewa zawadi. Watu wa Mungu, mimi nadhani mimi nipo kwa ajili ya kuhusika kujenga, kuipanga dunia. Hayo sio sawa na mengine yote yanayofanana na hayo. Ningesi mawaziri, chukueni hatua, yafanyieni kazi, fanyeni kazi.
Na lingine ni magari, wahusika wayanunue, sio vipuri. Serikali inagharamia, mafuta inagharamia, matumizi yanakuwa rafu. Wakopeshwe, wanaostahili kuwa na magari wakopeshwe, walipe wenyewe, vipuri waweke wenyewe, mafuta waweke wenyewe. Nchi wote tutapiga kelele moja, sauti moja, na mambo yanaweza yakaenda vizuri. Wengi wamepongeza na mimi nimeona ni miongoni mwa wanaopongeza. Jambo lingine ni ushauri ya kufanyiwa kazi. Narudia tena msisitizo wangu kuhusiana na serikali kukopa. Tumeshakopa sana, turudi tusimamie tulivyo navyo. Kukopa sehemu kubwa husukuma kuwa na matumizi mabaya. Kukopa hutokana na uvivu wa kufikiri kupata ufumbuzi kwa vichache ulivyo navyo. Unataka urahisi ambao haujauhenyekea. Kukopa kunapelekea upende starehe ambazo haujahenyekea. Kwa sehemu kubwa, wewe fuatilia zamani, wakati walimu ama wafanyakazi wanakopesha kwa wakati mmoja, madukani kulikuwa kuna chafuka. Unaangalia watu hawapokei mishahara kila mwisho wa mwezi, mbona sasa vya kununua vimekuwa ni too much, wanavinunua kwa sababu mkopo unakusukuma ukatumie hovyo. Twendeni tujifunge mkanda. Kama alivyokuwa anasema Magufuli, nchi ni tajiri. Mungu alipoumba na kuweka mipaka ya nchi, hususan Tanzania, aliwekea mipaka na kuipa vitu vya kufanya kila kinachotakiwa kwa mwanadamu kipatikane na cha kugawia wengine. Tanzania sio nchi ya kukopa, Tanzania sio nchi ya kuomba misaada. Kwa leo ni haya. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na ni heri mtu yule atakayeteswa, atakayepigwa, atakayefungwa, na kwa nadra atakayeuawa kwa ajili ya Mungu tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu yake. Maranatha.